Kama hutaki kutumia mikono yote, unajua shida wa Kenya ndio shida yenu hiyo. Akili mnazo nyingi, ndio maana mnamsumbua hata Ruto. Yani mnawaza ambako mimi sijasema. Sasa mbona mnataka kunisingizia? Mbona yani mnataka kunisingizia vitu ambavyo mimi sijasema? Ai. Unajua mnaweza kumfunga mtu kwa makosa ambayo sio yake. Nimesema kama huna shida na mikono yote, unauacha mmoja unaenda na mwingine. Kama unakokwenda uendi kula, unachomoa meno, unayaacha, unaenda, kuliko kubeba mifupa mdomoni ambayo uendi kutumia. Unaichomoa, unaiacha. Miguu yote ya nini? We unaendeshea gari mguu mmoja, hiyo mingine ya nini linakusumbua tu? Unachomoa, unaacha, unaendeshea gari moja, mguu mmoja, unafika, unarudi. Yaani hutaki kwenda kusikiliza watu, nyofoa masikio wasikusumbue, unayaacha. Yaani vingekuwa simple. Muulize jirani yako, umewaza ujinga wote? Ili wanandoa ili mwenzako akuache salama, ubaki na amani ya Bwana. Ungemwambia atoe masikio mangapi? Mkono, mkono, mguu. Kwa sababu we imagine kama ungeweza ukatoa ukaweka kwa freezer, akienda una shida gani? Huna shida. Hata akisema nalala, unamwambia ulale kwa amani na kuombea, kwa sababu hakuna. Sasa kinachotusumbua, anaondoka yuko full package, yuko full package, alafu package anaenda kuitumia sehemu nyingine, kitu ambacho sio sawa. Sasa huo ndio ujinga wa Mgogo ambao niliwaza. Sasa haya ndio ya kusema sasa. Ndio maana siwezi kusema. Nimeachana nayo. Amen. Kwa hiyo hakuna mwanandoa ambaye alikuwa na mawazo ya kupata mtu ambaye atakuwa sio mwaminifu. Hakuna mwanandoa aliwaza kuwa na mtu wa madharau. Unajua hakuna kitu kinaumiza kwenye ndoa kama unaishi na mtu anayekudharau. Anakuona kama houseboy, kama house girl. Anakuona kama mfanyakazi tu hapo ndani. Unaongea, yeye yuko busy na kuchati. Unaongea, yani wala hata hakusikilizi. Ana madharau. Kuna anafanya mpaka vitu bila kukushirikisha. Amenunua.